Wingu la majonzi limewagubika wakaaji wa wadi ya Hindi katika kaunti ya Lamu baada ya mkewe mwakilishi wa wadi hiyo kuiaga dunia kutokana na shambulizi la kigaidi. Gari la James Njaga, mwakilishi wadi ya Hindi, lilishambuliwa kwa risasi katika eneo la Lango la Simba karibu na eneo hatari la Nyongoro kunako siku ya Jumanne asubuhi tarehe mosi mwezi Agosti mwaka 2023. Yasemekana kwamba magaidi waliokuwa wamejihami kwa bunduki walilivamia gari hili na kuanza kuwafiatulia risasi kabla ya maafisa wa kitengo maalum cha jeshi kutoka kambi ya Nyongoro kufika na kuwaokoa Mheshimiwa Njaga na familia yake na kuwakimbiza katika hospitali ya Witu. Hata hivyo, mkewe mheshimiwa aliyekuwa na risasi kichwani aliaga dunia akikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Makadara huko Mombasa. Vile vile, ripoti zaidi zasema kwamba mtu mwingine mmoja aliuawa kwa kuteketezwa moto kiasi cha kutotambuliwa katika eneo la mkasa. Ni shambulizi linalojiri siku chache tu baada ya Rais William Ruto kuzuru kaunti ya Lamu katika ufunguzi wa afisi ya kamishna wa kaunti hii na wiki mbili tu baada ya shambulizi jingine kutibuliwa katika sehemu za Juhudi. Wito sasa ukitolewa kwa serikali kuhakikishia wananchi wa kaunti ya Lamu usalama wao, huku magaidi wakionekana kuchukua mkondo mpya wa kushambulia viongozi wa kisiasa. Sudi Sheikh, Mungai Kagoiya, FARAGHA TV, kaunti ya Lamu.